Nachoomba mimi, naomba Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Mwana FA aje siku moja hapa, aje siku moja hapa amsaidie mkubwa, kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kufanya mpaka sasa hivi vitu hivyo havijafanyika mpaka leo.
La mwisho niliwapongeze kwa kwenda kumwona Mkubwa Fella. Ni jambo watu wengi wakishaumwa wanapoteza ndugu, wanapoteza marafiki. Na hata ukipiga simu watu hawapokei, kila mtu yuko bize anapambana nini na maisha yake. Lakini nyinyi kitendo cha kwenda kumuona Mkubwa Fella mlifanya jambo la maana la busara, na ninawapongeza kwa sababu pia mmeonyesha ubinadamu wa kuendelea kukumbukana. Na nilisikia pale kulikuwa na ombi
Eh, uliombwa na wewe uwepo uende, yani, si ndio Madi?
ana mimi
Yes, aliomba vifaa vya mazoezi vya kufanyia pale nyumbani na pia akaomba kama kutakuwa na usafiri wa kumpeleka kila siku kwa dokta wake.
Anatakiwa kila siku aende.
Yeah, nadhani kila wiki.
Kwa wiki mara tatu.
Eh,
Kwa wiki mara tatu.
Okay.
eh, kwa hiyo.
Na Mkubwa Fella anatumia bima?
Hapana, iliisha ile bima ya kidiwani, kwa hiyo hana bima. Kwa hiyo ndio tuna process apate bima hii.
Okay. Basi sisi tufanye nafikiri kiongozi wetu Madii, kwa sababu upo na kuna wakati unakuwa msemaji wa waziri, kuna wakati unakuwa msemaji wa timu yetu hii. Kwa hiyo nafikiri utatupa orodha ya hivyo vifaa vya mazoezi alafu tuvitafute, na nadhani kwa mchango wake Mkubwa Fella, na wote tutakubaliana katika kukuza tasnia yetu hii ya mziki, lakini pia kupunguza tatizo la ajira, kwa sababu unajua ukianza kukumbuka kuanzia ya Moto Bendi mpaka haya matokeo ya wasanii tulionao hawa, unaona kabisa kwamba kuna kazi kubwa ilikuwa inafanywa, na in fact amefanya kazi kubwa kuliko hata baadhi ya taasisi za serikali. Nilikuwa naulizaga watu wangu pale kwenye wizara kwamba hivi wale wanaosoma kule huwa wanaendaga wapi? Wewe wanaosoma kule ukiwatafuta watu watasuba. Ukakuta wanaosoma kule mtaani huwaoni, alafu wale waliotengenezwa na kina Mkubwa Fella ndio wako wapi? Kwa hiyo Mkubwa Fella alifaa kuwa hata mkuu wa chuo kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na mimi kama mtu anayetambua mchango wake, naomba kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 gharama zake zote za matibabu tuzibebe.
Na maana leo ndo tarehe 1.
Ikiwa ni sehemu ya kurudisha shukrani yetu kwake kwa mchango mkubwa aliyoutoa, kwa sababu sio jambo rahisi kumpata mtu wa aina ya Fella, na Watanzania wote wanakumbuka yani, nafikiri ndio makundi yaliyokuwa, ukiacha makundi ya kina Dada Asha Baraka, kina Twanga Pepeta, ukija huku kwenye upande na TMK, ukija kwenye upande huu wa kuibua vipaji, huwezi kumwacha Mkubwa Fella peke yake kwamba eti hajawahi kutoa mchango mkubwa. Na hii ni neno la kuwatia moyo watu wenye vipaji vya kulea vijana kwamba wanavyofanya serikali inawatambua, na wakati wa shida zao serikali inawakimbilia na kuwakumbatia kama sehemu ya kuwapa faraja. Nafikiri tutakaa tuongee, lakini kuanzia leo maana yake akitaka kwenda kliniki, akitaka kufanya nini, si tuhangaike na hilo jambo kuhakikisha kwamba mpaka anarejea kwenye afya yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuikusudia.